Unamshtaki, unatakani? Unataka nini? Unamshtaki ili uweje? Awe na magonjwa, akae humo ateseke. Mwingine anachagua, nataka asifanikiwe, nataka asioe, asiolewe, nataka awe na tatizo 1, 2, 3. Kwa hiyo anahukumiwa katika yale magereza. Kwa hiyo wanakaa, wanapanga, wanamnunua mtu. Wanapomnunua mtu, wakisha kumnunua, anatembea akiwa amenunuliwa. Sasa ndio iko hivi, wananunua na sadaka au wananunua na gharama, halafu wanamfunga mtu. Wakisha kumfunga mtu, ataendelea kuishi kwenye yale mateso, anafikiri kwamba ni kitu cha kawaida. Kumbe kuna watu walishakaa, walishatengeneza. Biblia hapa tumesoma kwamba alilolinunua, na ndiposa tunaona Kristo na yeye kifo chake aliuzwa. Hebu tusome Mathayo 27. Yesu afe msalabani aliuzwa. Sura 27 tuanzie mstari wa 3. Biblia inasema hivi, neno la Mungu linasema, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha. Akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasani sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga. Wakuu wa makuhani wakavitwaa vile vipande vya fedha, wakasema, si halali kuviweka katika sanduku ya hazina, kwa kuwa ni kima cha damu. Wakafanya shauri, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzika wageni. Kwa hiyo konde lile huitwa konde la damu hata leo. Ndipo likatimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, wakavitwaa vipande 30 vya fedha, kima chake aliyetiwa kima, ambaye baadhi ya Waisraeli walimtia kima, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi kama Bwana alivyoniagiza. Sasa tunaona hapa Yesu anauzwa. Anauzwa ili afe. Anauzwa, watu wanalipa pesa. Yuda yule mwenye kumsaliti anatoka anakwenda kwa wakuu wa makuhani, wakuu wa wachungaji, wakuu wa viongozi. Anakwenda anapatana nao, anawaambia, mtanipa nini ili nimsaliti kwenu, nimtoe sadaka kwenu, nimtoe kwenu, mtanipa kitu gani? Wakapatana bei kwamba watampa vipande 30 vya fedha. Wakampimia. Walipompa vile vipande 30 vya fedha, akaongoza msafara, maana tayari Yesu amenunuliwa. Sasa ndivyo ilivyo hata leo. Unaweza kukuta, kwa sababu duniani hapa tujue kwamba shetani yupo, Mungu yupo, shetani.
Hata msiposema yawezekana hunielewi, lakini utanielewa tu.
Shetani yupo.
Na watumishi wake wapo. Sasa leo unaweza kukuta wakamuonea mtu wivu, au kwa sababu moja mbili tatu wakaamua kumnunua, wakaamua kumfunga mtu akaishi kwa mateso. Kumbe kuna watu walishalipa Kumbe watu walishafanya nini? Wewe leo kama mtu anaweza akaolewa akalipiwa mahari, mahari si kama kununuliwa kwa lugha rahisi, awe halali, yani atolewe kwenye familia yao, atolewe kwa wazazi wake waliomlea mpaka akakua, aondoke aende kwenye familia isiyo ya kwao, asiyoijua. Ina maana ile mahari inawapa uhalali wa kumchukua yule mwanamke. Kama leo watu wanaomba, ni mchana, wakati hapa nikiwa naomba Mungu, ndio Mungu akaanza kuzungumza na mimi mambo haya. Sasa leo unaweza kuta kwamba watu wakaishi katika hali ya mateso, kumbe kuna uhalali fulani ambao shetani unampa nguvu ya kukutesa. Yesu akauzwa. Alipouzwa, wale Wayahudi wakawa na uhalali, maana Yuda amemuuza. Na kuuzwa anapozungumza katika ulimwengu wa roho, sio kwamba mtu anaweza kauzwa na ndugu zake au wajomba zake, sawa, wanaweza wakaema wajomba zake, wanaweza kuema ndugu zake, lakini anaweza kuwa mtu yeyote akienda kujiungamanisha kwa shetani akatoa sadaka. Nataka huyu mtu aishi kwa mateso, nataka huyu mtu awe anahangaika. Halafu huwa wanafanya kitu hiki, wanafungua na faili la kifo, faili la mauti, halafu wanatafuta uhalali, wanafungua faili. Anakaa mtu anahesabiwa, huyu mtu atakufa mwaka fulani, huyu mtu. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: panapo majira yale yale Herode akanyoosha mikono kuwatenda watu, baadhi ya watu wa Mungu kuwatenda mabaya. Panapo majira. Kwa hiyo wanamwekea mtu na majira kwamba huyu tutamtesa, tutamtesa. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza anasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Ukisoma mstari wa pili anasema akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Mstari wa tatu, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha, mstari wa 4, kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Unaona? Kwa hiyo wanaweka na majira. Sasa leo wanaishi kwa mateso watu pengine ya kurithi, au wanaishi kwenye mateso ambayo pengine wamenunuliwa pasipo kujua. Yesu akajikuta Yuda anakwenda anapatana na watu maadui wa Yesu, wanakwenda anapatana nao, anawaambia mtanipa nini ili nimsaliti kwenu? Wakamwambia tutakupa vipande 30 vya fedha. Wakampa ile pesa, kwa sababu alijua mitaa ya Yesu, alijua mapito ya Yesu, alijua Yesu huwa anakwenda kuomba Getsemani, alijua Yesu huwa anakwenda kuomba mlima wa Mizeituni, alijua mitaa ya Yesu. Alipokuwa amejua ile mitaa ya Yesu, akaongoza msafara, wakamwendea Yesu. Ameshauzwa Yesu, wamepata uhalali, maana wamelipa pesa, wamelipa hela. Sasa kwa kuwa wamelipa pesa, wamepata uhalali, wakafungua na faili la kifo.
Wakafungua na faili la mauti. Ngoja nikwambie, mafaili ya kifo mara nyingi yanafunguliwa kwa njia za kiganga. Watu wanakwenda kwa waganga, wanakwenda wanafungua kwa njia za kiganga, kwa njia za kichawi.
Kwamba kuna sherehe ya ndugu, wanakwenda wanajishikamanisha. Sasa unakuta mtu anaishi kwenye vifungo vya kifo, alishauzwa, walishatoa kafara, walishatoa sadaka. Ndio maana Yesu akaenda kufa msalabani. Na kufa kwa Yesu, alikufa kwa kuuzwa. Ndio maana unaweza kukuta kwamba mtu akalala usiku akaota anakula. Ilisha kutokea? Ilisha kutokea? Nauliza swali, ilisha kutokea? Mtu analala usiku usingizini, anaota analishwa vyakula, au anaota anakula, anaota yuko kwenye sherehe, anaota yuko usingizini anakula. Kumbe kuna watu wamekwenda kwa waganga. Tunampataje? Tunamwingiziaje maroho? Tunamwingiziaje hili agano la kifo? Tunamwingiziaje hili ni roho la mauti? Ndio unakuta watu wanakaa walishafungwa, wana roho za mauti, anatembea yuko kwenye mateso. Kuna watu walishatoa sadaka. Kwa mtu anapoota anaona yuko katika hali hiyo, matokeo yake unajikuta yanadhihirika katika mwili, yanafanywa katika ndoto, lakini yanakuja yanadhihirika katika mwili, yanadhihirika katika mwili kwa mtu kuugua, kwa mtu kuishi kwa mateso, kwa mtu kuishi kwa shida. Kumbe tayari alishakamatwa, tayari walishalipa. Tunamweka kwenye gereza, hataolewa. Tunamweka kwenye gereza, hataoa. Tunamweka kwenye gereza, hatafanikiwa. Tunamweka kwenye gereza, pesa ikipatikana inasambaratika bila kujua imekwenda wapi. Magereza yako mengi, na hususan ukirejea kwamba sisi watu wa Mungu tunapokuwa tumeokoka, ulimwengu unatuchukia. Wana wa Israeli, ukisoma Biblia hatutasoma, ukisoma kitabu cha Hesabu, wana wa Israeli ni watu wa Mungu, lakini walitegewa mtego. Walipotegewa mtego, yani kwenye walipokuwa wamefika kwenye taifa la Moabu, wale wa Moabu wakatoka kwenda kwenye sherehe za miungu yao. Ukisoma Hesabu utaenda usome kwa wakati wako sura 25, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kitabu cha Hesabu 25 utaenda usome kwa wakati wako mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kwa hiyo hawa wakaenda kwenye sherehe wakawaalika. Biblia inasema hivi, wakaenda kujiungamanisha na mashetani, wakaenda kujiungamanisha na miungu, wakaenda kwenye hizo sherehe wakala wakanywa. Walipokula na kunywa, tayari mlango ukafunguka wa mauti. Biblia inatuambia walikufa watu takriban, nafikiri sikumbuki sana, lakini kwenye 23,000 walikufa watu wengi. Nini? Wamefungua mlango, mafaili yakafunguliwa, miungu ikawa na nguvu kwao. Ndivyo mtu anapokuwa ameokoka. Ndio maana tunatakiwa kuwa makini, tusifungue mlango wowote, kwa sababu hiyo miungu itakuwa na nguvu ya kumtesa mtu. Sasa mtu atabaki anasema, jamani, mbona mimi nimeokoka, kwa nini nateseka? Ndio maana Biblia akasema kwamba kumbuka ni wapi. Sasa Ndio maana nikwambia mfano, watu wanajikuta anakula katika ndoto, na anapokuwa amekula katika ndoto anaota anakula, anaota yuko kwenye sherehe, wengine wanaota wanakula nyama, wanakula sijui vitu gani. Tayari yale yanakuwa ni maagano. Walishatafuta watu, walishaenda wakalipa pesa, walishafanya ibada zao, walishamfunga mtu, walishatengeneza kafara zao, wanamtafuta, wanaangalia huyu mtu tunampatia wapi? Wapi tunapompatia? Ujue mtu wa Mungu tunatafutwa. Wapi tutakapompatia? Mpaka wanatengeneza, wanatoa, wanatengeneza, wanatoa mpaka na mifugo, wanatoa mpaka na sadaka. Halafu wanakuja wanatafuta, tutamwendea kwa njia ya ndoto. Na mara nyingi watu tunapuuzia sana. Ijapokuwa sio, haina maana kwamba tunajenga imani zetu kwenye ndoto, hapana. Lakini wakati mwingine vinakuwa ni vitu halisia katika ulimwengu wa roho. Mtu unakuta amelishwa au amenyweshwa vinywaji, analishwa ananyweshwa vinywaji, na muda mwingi patashika huwa iko usiku. Ndio maana wakati mwingine huwa nataka kuomba na watu saa nyingine kama inawezekana usiku. Sasa usiku wakati mwingine kuna maagano au kuna maagano yaliyotengenezwa usiku. Haina maana kwamba mtu akiomba labda mchana hayatasikia, hapana. Lakini usiku ule unakuta saa 6 kasoro dakika 5 huwa wanalianzisha katika ulimwengu huo. Wanaruka kwenda kwenye vikao vyao, wanaruka kwenda kwenye mambo yao, wanaruka, yani kunakuwa yani wanakuwa kwenye ule utendaji wao. Kwa hiyo ukiamka kuomba masaa hayo, ukaamka kupigana vita masaa hayo, ni kwamba wako live. Leo sisi tunasema mtu yuko live. Unakuta wako live, kama ni kwenye vikao wapo. Kwa hiyo unaposhusha makombora, unapoita makombora, unapotumia jina la Yesu, unapoita silaha za aina yoyote, zinawapata kwa sababu wanakuwepo, wako kazini. Ikifika saa 9, maana masaa yao huwa ni masaa matatu tu. Saa 6 mpaka saa 7, 7 mpaka saa 8, saa 8 mpaka saa 9, wameshaondoka hawapo, wameshaenda kwenye utekelezaji.
Saa 9, kamili
Ndio hapo sasa unakuta mtu usiku wa manane makombora yanarushwa. Tunampataje? Kwa njia ya ndoto. Nenda, yanarushwa makombora na mtu naye ndio amelala mpaka asubuhi, hakumbuki kuomba, hakumbuki chochote. Ndio maana hata mateso mengi watu wanaingiziwa kwa njia ya ndoto, kwa njia ya vyakula, kwa njia ya vinywaji. Halafu yanakuja katika, yani mtu anapokuwa katika usingizi, matokeo yake yanadhihirika katika mwili, anaanza kuugua ama kufa. Kwa unapoota unalishwa au unaota unanyweshwa, fahamu kabisa kwamba hilo ni faili la mauti ambalo wanakufunga kupitia sadaka uliolishwa. Wanamfunga mtu kupitia hiyo sadaka aliyolishwa, kupitia katika ulimwengu wa roho, kupitia katika ulimwengu wa roho. Sasa bahati mbaya, sijui niseme bahati nzuri, sijui nitumie lugha gani, watu wa Mungu, Yesu akazungumza katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 54, akasema mtu akiula mwili wangu, sura ya 6:54. Yesu akazungumza mle mwili wangu, ina maana tusome neno, tulile neno, tujaze ndani yetu neno, kwa sababu neno ni silaha, neno ni upanga, neno ni chakula.
Amen.
Sasa anajikuta mtu huyo hata neno halimo, kwa hiyo analishwa. Ukitaka hii sura ya 6 ya Yohana utaisoma mwenyewe, lakini ngoja tu tusome 54 pale anasemaje? Aulaye mwili wangu Na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima. Kwa sababu kuna vyakula vya kiroho watu wanalishwa, kwa anajikuta matokeo anaanza kuugua. Hilo ni gereza wamemtengenezea, wanamweka mpaka wanampangia, nataka hili gereza ateswe kwa miaka 10, au ateseke na hili tatizo kwa miaka 30, au ateseke na hii shida kwa muda fulani, baadaye afe. Anawekwa kwenye gereza, mafaili yanaandikwa, yanawekwa, agano la mauti linafunguliwa. Unaona? Sasa wanafunga mafaili ya mauti. Nini kifanyike? Na bahati mbaya sana watu hatuelewi. Yesu akasema tutaifahamu kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Umeota unalishwa chakula, chukua hatua. Mara nyingi watu huwa tunaona ni vitu vya kawaida sana, wala kwanza hatujali, halafu tunaweka siri kwenye mambo ambayo hayapaswi kuwa siri. Mtu anaona kwamba akisema watamuonaje? Ananyamaza kimya, anasema hiyo ni siri yake. Amepandikiziwa tatizo. Hilo tatizo kama halitaanza wakati huo, litakuja lianze baadaye. Siku moja ikatokea, sijui Mungu alitaka kunifundisha nini, mimi sielewi. Sikuota ninakula, lakini nikaota tumbo linaniuma sana. Niko kwenye ndoto, lakini naota tumbo linafanya nini? Linauma. Sijalishwa chochote, naota tu tumbo linauma sana.